Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naomba nikuambie kabisa, usije kusema sijakuambia. Ukitaka kukosana au kugombana na Diamond Platnumz, basi mguse au mchokoze mtoto wake. Namzungumzia Princess Tiffa. Tiffa ukimgusa utakuwa umeigusa mboni ya jicho la Diamond Platnumz. Kifuatacho mimi sijui, as you know, yule ni Simba. So kitakachokukuta mimi sifahamu. Huwezi amini, tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo, miaka kama 5 nyuma, Princess Tiffa alizaliwa tarehe 6 ya mwezi Agosti, ilikuwa mwaka 2015. Ndugu zangu wahenga, tukumbushane. Ilikuwa mwaka 2015. So right now ametimiza umri wa miaka 5. Wahenga wenzangu, nadhani tulimshuhudia Princess Tiffa akiwa anazaliwa, lakini kuna watoto wa juzi pia wananisikiliza muda huu, hawaelewi hata kitu gani akizungumzia hapa. Huenda wamezaliwa kipindi ambacho walikuwa hawajui kitu gani kinaendelea duniani. Right now ndo wamejua kwamba kuna mtu anaitwa Princess Tiffa. So wahenga wenzangu wale ambao tulikuwepo tangu enzi hizo huku mjini, inabidi tukumbushane kidogo na tuwajuze watu ambao huenda kwa namna moja au nyingine hawakuona au kushuhudia Princess Tiffa akiwa anazaliwa. Sijamaanisha kwamba eti na wewe ulienda hospitali, no. Yaani kushuhudia tu huko mitandaoni taarifa zikitolewa kwa mara ya kwanza kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamepata mtoto wa kike. Jamani, kwa hiyo leo ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Princess Tiffa. Sio siku ya kuzaliwa, kumradhi. Ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Princess Tiffa. Watu wengi sana wamemtakia maisha marefu mtoto huyu. Ni kipenzi cha watu wengi kutokana na ucheshi wake, the way ambavyo alivyo ni star in nature. Anajua kuishi na mitandao, yani ameanza kuishi na mitandao akiwa bado mdogo. Just assume mtoto kama huyu amevumilia matusi ya waja, amepitia vimbwanga mbalimbali, pengine waga anapostiwa sawa, lakini tangu yuko mdogo amezoeshwa kuishi kistaa. Jamani, mitandaoni unajua kila mtu anamkaga na akili yake. Usiwe unakasirika ukitukanwa, sio ukifanywa nini, kila mtu aga anaamka na hasira zake. So hata mtoto mdogo kama huyu pia ameshawahi kupitia hizo mambo za kutukanwa akiwa mdogo, hata kama huwa anapostiwa, lakini na imani kabisa atakuwa amezoeshwa kuishi kistaa tangu yuko mdogo. Amezaliwa tu akawa star, and right now ndo mtoto ambaye ana followers wengi kuliko watoto wote hapa barani Afrika. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Princess Tiffa na kuandika ujumbe ufuatao. Hii ni picha ya kwanza, alafu akaandika ujumbe ufuatao: "Help me to wish my little mama a happy birthday." Akamtag Princess Tiffa, Latifa turns 5, kwamba Latifa amefikisha au ametimiza umri wa miaka 5. Akapost picha nyingine tena akaandika, "Once upon a time far away in the land of Tegeta Madale, a princess was born and the people of the land were excited for her arrival." Akaendelea kwa kusema kwamba her name was Princess Tiffa. She continues growing gracefully and beautifully before the people's eyes, except with a bit of drama. Her story is an amazing one and it still continues. Akasema, "Happy birthday lily mama, always praying for you. Latifa turns 5." Kiingereza hicho kinachanganya kwamba zamani kipindi hicho mbali sana, katika ardhi ya Tegeta Madale, Princess alizaliwa na watu katika hiyo ardhi walikuwa very excited for her arrival. Yani kipindi anazaliwa watu katika hiyo ardhi walikuwa very excited. Ndo mtoto wa kwanza ambaye alizaliwa na watu wakawa very excited kumuona, cause walikuwa waamini kama Diamond Platnumz ana uwezo wa kuzalisha. Anamaanisha hivyo, na akaendelea kusema mambo mengine mengine. So leo hii ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Princess Tiffa. Happy birthday Tiffa. Tutamwekea mwishoni hapo wimbo wa birthday. Then Princess Tiffa akamtumia video baba yake Diamond Platnumz, baada ya Diamond Platnumz siku ya jana bana kuacha kumpigia, akumpigia ikawa kasheshe, akumpigia ikawa kasheshe. Alikuwa anasema maneno yafuatayo, msikilize hapa.
Papa, you didn't call me, you didn't answer.
When my party was starting, you didn't answer, you didn't call me. Why? You must call me. That's why I must speak to you. Okay? So I'll see you later. Bye.
Anajua kabisa ni birthday ya Tiffa alafu akakausha kupiga. So Tiffa akamtumia hiyo video kumchana. Diamond Platnumz akaipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: Happy birthday to the love of my life. Words can't explain how much I love you my te. Akamtag Princess Tiffa. Jamani, maneno hayawezi kuelezea kiasi gani na kupenda te wangu. Nilikwambia hapa, hii ndio mboni ya jicho lake. As I told you, anampenda kupita maelezo. Hii ndio mboni ya jicho lake. Baba Kaigan ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, aliposti pia video hiyo ambayo Diamond Platnumz amepost na kuandika ujumbe ufuatao: Happy birthday Princess Tiffa, akamtag Diamond Platnumz. Mtoto anakuita kwa heshima hivyo, kumbe hujampigia simu, ngoja asubuhi ifike. Alafu Diamond Platnumz akaja kumjibu Makonda kwamba yani yeye hataki nifanye jambo lingine jamani, nikikata tu simu anatuma clip eti sijampigia siku nzima nimpigie, akaweka emoji za kucheka. So ndo tabia ya Princess Tiffa, akipigiwa simu Diamond Platnumz akiona muda unatosha sasa, akikata anaanza kusema hajampigia siku nzima. Ni mapenzi ya baba na mtoto, inapendeza kwa kweli jamani. Tumtakie maisha marefu Princess Tiffa, na kama wewe ni miongoni mwa wajumbe ambao wana roho ya korosho, basi usiweke roho yako ya korosho mpaka kwa mtoto mdogo kama huyu Malkia wa Mungu ambaye anapendwa na watu wengi sana. Hiyo roho yako mbaya haitakufikisha popote. So tumtakie maisha marefu Princess Tiffa. Leo hii ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Miaka iliyopita alikuwa anasherehekea siku hii, mapenzi ya baba na mama wakiwa pamoja, masherehe kama yote, watu wanapiga kipunga pale, lakini leo hii yuko mama peke yake, ila anafurahi pia kwa sababu mahusiano kati ya mama na mtoto ni mazuri kweli kweli. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, wazazi hawa walivyosherehekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa mtoto wao Princess Tiffa. Till the next time.
Guys, I'm Zari.
I'm Tiffa.
And we cooked today. What did we cook?
Nyama, onion, potatoes, and tomato.
Do you think people are going to love it? Oh my gosh, are we going to give them the recipe? I guess till next time.
Bye-bye.
Bye.
See you later.
See you next time.
See you next time.
And I'm Zari.
And I'm Tiffa.
Bye. Mwah.
And that was so yummy. Strawberries. Baba's eating all the tomatoes. He was eating all of it. He was eating all the thing. He's running all around. See you next time, Papa. I'll call you later.
Prayer time.
Thank you, God, for the food. Thank you, God, for the engine. Thank you, God, for the power. Thank you, God, for the everything on the house. For the blanket, for the pillow, for my shoes, for my dresses. Thank you for God for everything on the house. The food, the nyama, the onion, the tomato, everything. Amen.
Amen, Mama.